Miongoni mwa yale ambayo wameyazua wasomaji katika mambo ya haramu ni hiyo ataridu, kutetemesha tetemesha sauti. Mtu anasoma, shekhe anasema ni mtu maanahu anna shakhsa yuraidu sautahu bilquran, maana yake ni kwamba wakuta mtu anaitetemesha sauti yake kwa Qur'ani, kaannahu yarudu min shiddati bardin au alamin asabahu, kana kwamba anatetemeka kwa baridi kali au maumivu yaliyomsibu. Wa minha shay'un akhar, na miongoni mwa hayo ya mambo ya haramu kwenye usomaji wa Qur'ani ni hili jambo lengine, yusamma bitaharifi, linaitwa taharif. Ni yusamma bitaharifi, inaitwa taharif. Ahdathahu haula, jambo hili wamelizua watu hao, alladhina yajtami'un, ambao wanajikusanya, wayaqrauna bisautin wahidin, na wanasoma kwa sauti moja. Anasema alladhina yajtami'un, ambao wanakusanyika, wayaqrauna bisautin wahidin, wanasoma Qur'ani kwa sauti moja. Fayaqta'una alqira'ata, wanakatakata kisomo. Wayati ba'dhuhum bibadhi alkalima, baadhi yao wanaleta baadhi ya maneno. Mtu anasoma neno kwenye aya, wal akharu bibadhiha al akhar, na wengine wanasoma neno lengine. Yani mnakaa watu kama watatu wanne, tunaangalia tu twasoma Ayatul Kursi. Mimi ninaanza Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wewe unaendelea la ta'khudhuhu sinatun wala naum, mwingine anachukua lahu ma fi samawati wa ma fil ard, mwingine anachukua tena neno lingine man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, alafu narudi tena mimi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, mpaka mwisho. Hii inaitwa at-taharif. Wayuhafidhuna ala muraati al-aswati, wao wanachokihifadhi ni kuchunga sauti zao, kwamba wote wamesoma na sauti moja inayofanana. Wanachokihifadhi wao ni kuangalia kwamba wamesoma na sauti moja inayofanana. Fadlan anil ikhlali bitadhimi kalami aljabbar, kuachilia mbali katika kutia dosari maneno na katika kuitia dosari kuyaadhimisha maneno ya Allah Jabbar. Wanayatia dosari wanatia dosari katika kuyaadhimisha, wanakatakata maneno, hawaangalii hilo, wao wanaangalia tu sauti zao ziko sawa basi. Na kuna wajinga huko nako wanachukua mtandaoni vipande vya sauti hizo wanatuma kwenye magrupu, angalia vijana hao wakisoma Qur'ani, kumbe wamefanya jambo la haramu. Fakullu dhalika haramun, yote haya yaliyotajwa ni haramu, kuanzia lile atarqis na ile atahazin, mtu kusoma ajifanya ana huzuni kumbe hana, na taridi na taharifu, vyote hivi ni haramu. Yamtani uqabuluhu, haikubaliki kuyakubali maneno haya. Yumtanau, yamtani uqabuluhu, huzuilika kuyakubali maneno, kukubali kitendo hiki. Wayajibu radduhu, na ni wajibu kukipinga kitendo hiki. Wa inkaruhu, na kukikemea. Ala murtakibihi, kwa mwenye kukifanya. Intaha, mwisho wa mlango wa faslun fi bayani al-umuri al-muharrama allati ibtada'aha al-qurra'u fi zamanina, kipambanuzi katika kubainisha mambo ya haramu ambayo wameyazua wasomaji katika zama zetu. Wallahu waliyu tawfiq.